Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikimkabili Diana Bundala alimaarufu Mfalme Zumaridi na wenzake 8 ambaye walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza tangu tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 wakituhumiwa kwa kosa la kumshambulia James Mgaya ambaye ni askari polisi na kumsababishia majeraha ya mwili pamoja na kosa la kuwazuia askari polisi na afisa ustawi wa jamii kufanya kazi yao. Hukumu imesomwa tarehe 25 Januari mwaka 2023 na hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Monica Ndyekubora, ambapo kwa upande wa kosa la kwanza la shambulio na kusababisha majeraha ya mwili, mahakama imewaachilia huru watuhumiwa wote 9 baada ya mahakama kujiridhisha ushahidi uliotolewa na shahidi namba 2 upande wa jamhuri ambaye ndiye aliyetendewa ni dhaifu, pia hautoshi kuwatambua washtakiwa kuwa walitenda kosa, kwani shahidi huyo hakutoa maelezo ya kina kuwatambua washtakiwa hao. Na kwa upande wa kosa la pili la kuwazuia askari polisi na afisa ustawi wa jamii kufanya kazi yao, washtakiwa 4 wameachiliwa huru na mahakama hiyo baada ya kutokutwa na hatia katika kosa hilo, ambao ni Amosi Kailembo mshtakiwa namba 2, Isaya Yusufu mshtakiwa namba 3, George Maloji mshtakiwa namba 8 pamoja na Veronica Emmanuel mshtakiwa namba 9. Na washtakiwa watano waliobaki wamekutwa na hatia ya kutenda kosa ambao ni Diana Bundala alimaarufu Mfalme Zumaridi mshtakiwa namba 1, Isaac Mashaka Mafuru mshtakiwa namba 4, Neema Julian Ndalawa mshtakiwa namba 5, Suzana Simon Ndagalasi mshtakiwa namba 6 pamoja na Anita Isaya Wambora mshtakiwa namba 7. Hivyo kwa kuzingatia mwongozo wa utoaji adhabu, mahakama kwa kuangalia kwamba washtakiwa waliopatikana na hatia isipokuwa mshtakiwa namba 1 ni wakosefu wa kwanza kwa kuzingatia jinsi kosa lilivyotendeka na mazingira ambayo yamesababisha kosa, pia nyenzo ambazo zilitumika kutenda kosa ambapo ni viti pamoja na dustbin. Washtakiwa hao ambao ni mara ya kwanza kutenda kosa, mahakama imewaachia huru kwa masharti kwamba wasitende kosa ndani ya mwaka mmoja. Pia wameelekezwa na mahakama hiyo kuripoti kituo cha polisi kila mwezi na watakuwa wakiripoti mahakamani kila baada ya miezi 3 ili mahakama izidi kuangalia tabia zao. Vile vile, mahakama kwa kuzingatia mshtakiwa namba 1 aliwahi kutenda kosa lakini pia amekaa mahabusu toka amefikishwa katika mahakama hiyo na mazingira kosa lilivyotendeka, hivyo mahakama hiyo imemhukumu mshtakiwa namba 1 ambaye ni Diana Bundala alimaarufu Mfalme Zumaridi kutumikia kifungo jela mwaka mmoja, na kwa kuwa amekaa mahabusu kwa muda mrefu ambao ni takribani miezi 11 mpaka sasa, muda huo ambao ametumia kukaa gerezani utaondolewa katika kifungo chake, kwani mahakama imeona kwamba kuna mambo ambayo amejifunza akiwa mahabusu. Mpenzi mtazamaji, pembezoni kidogo kutoka katika eneo la mahakama, mwandishi wetu Abigail Evaristi ameweza kukutana na baadhi ya wafuasi wa Mfalme Zumaridi. Hebu tusikie ni yapi ameyapata kutoka kwao kuhusu hukumu ya Mfalme Zumaridi. Wao kama watumishi wake wameipokeaje? Karibu mtazamaji.
Habari mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Niko pembezoni mwa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza. Mahali hapa nimekutana na watumishi mbalimbali wa Mfalme Zumaridi. Tutaenda kuwasikiliza juu ya hukumu ambayo imetolewa kwa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mfalme Zumaridi, uielezee dunia juu wewe mtumishi umeipokeaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Neema Silasi, ni muumini wa Mfalme Zumaridi, na mahali hapa niko pembezoni mwa mahakama ambapo nimetoka kupokea hukumu ya kesi ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kwa sababu tayari tumejua hatima ya kesi ya Mfalme Zumaridi. Hiyo ndio furaha kubwa ambayo Nimeweza kuipokea mimi kama mimi pamoja na kanisa zima kwa ujumla, kwa sababu sasa tumejua kabisa kwamba sio muda mrefu tunaenda kuungana tena na kiongozi wetu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa hiyo sasa hata hapa matarajio makubwa zaidi ya kuweza kuungana naye, kwa sababu mpaka dakika hii unavyoona kila mmoja na amani sasa, ameshajua kabisa kwamba hatima ya Mfalme Zumaridi imeshafikia mwisho kesi yake. Hivyo ninayo furaha kubwa sana kusema hiki kwamba ameipiga vita ya imani na mpaka hatua ya mwisho sasa ameweza kuifikia. Lakini ninaamini kabisa jaribu hili ambalo Mfalme Zumaridi alikuwa nalo katika ulimwengu wa roho lilikuwa limebeba hatima ya utumishi wake pamoja na watumishi ambao ameweza kututengeneza nyuma yake. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu yeye ni Mungu na amekuwa mwaminifu kwetu, kwa sababu mpaka dakika hii ametutia nguvu, hatujachoka. Miezi 11 tukija mahakamani kuangalia kesi ya Mfalme Zumaridi inaendaje, na leo tumeweza kupata hatima ya kesi yake, na tayari kuna watu ambao walikuwa nao tayari wako huru. Ina maana amebakia yeye tu kwa hizo siku ambazo bado tuweze kuungana naye moja kwa moja. Hivyo sasa kwa wana wa Mfalme Zumaridi wote tumeweza kusimama imara, na kwa mtizamo wa watu wengi walijua kwamba sasa Mfalme Zumaridi hatapata hata kumsalimia kule jela, lakini toka amekaa miezi 11 kule hakuna aliyemwacha. Wote tuliendelea kuhudhuria na wote leo tuko mahali hapa, tunayo amani, furaha kubwa kwa habari ya kushangilia na kufurahia kwamba tayari taswira nzima ya kesi yake imeshajulikana. Na katika ulimwengu wa roho sisi kama wana wa Mfalme Zumaridi tulikuwa tunajua kabisa kwamba hiki kitu ni lazima kipitie, maana mti wenye matunda ndio unaopondwa mawe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya kitu cha thamani alichokibeba Mfalme Zumaridi ndio kilichomsababisha mpaka yeye akawepo mahabusu. Na ndio maana sasa, kwa sababu ni kitu cha thamani, wanadamu aliotupa kile kitu cha thamani tunamuona wa thamani mpaka hiyo miezi yote 11 hakuna aliyechoka kwenda kumtazama, iwe ni Butimba, iwe ni mahakamani, watu wote tuja kumtazama. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutazami ule mwili, tunafuatilia kile kitu alichonacho ndani yake, ambacho ndicho ambacho kinachotupa sisi amani, kinachotupa faraja. Kwa hiyo sasa tunayo furaha sana kwa sababu kile alichotuambia kwamba haya yataisha na yametimia.
Mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, niko mahali pale pale ambapo wapo wana wa Mfalme Zumaridi. Kama unavyoniona eneo hili, nimekutana na mtumishi mwingine wa Mfalme Zumaridi, yuko mahali hapa, ataenda kukueleza jina lake, anaitwa nani, wadhifa wake, lakini pia hukumu nzima ambayo imetoka siku ya leo ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023, yeye ameipokeaje? Karibu mtumishi wa Mfalme Zumaridi, uiangazie dunia kwa ujumla, wapate mengi kutoka kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza napenda kushukuru ZumaridiNews TV kwa kuweza kunipa fursa hii. Ni kweli kabisa ninayo amani kwa siku ya leo kwa hukumu ya baba yangu Mfalme Zumaridi. Wazifa wangu mimi ni mzee wa kanisa chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Hukumu ya leo imetoka, hatima ya Mfalme Zumaridi. Ni kweli kabisa tumepambana kwa wakati mrefu kusubiria hukumu hii, lakini kwa siku ya leo tunamshukuru Mfalme Zumaridi mwenyewe ambaye ni Mungu wetu, basi kuifikisha hatima ya kuweza kufikia hukumu hii. Amehukumiwa mwaka mmoja, lakini pia ndani ya mwaka tuna imani kwamba tayari safari kaimaliza, kwa sababu ikishatoka hukumu ina maana moja kwa moja safari imekwisha. Kwa tuna imani baba yetu muda sio mrefu tutakutana naye na muda sio mrefu tutakuwa naye. Lakini pia miezi aliyokaa Mfalme Zumaridi gerezani ni miezi 11. Kwa tukipiga hesabu kwa hukumu aliyohukumiwa ya mwaka mmoja, kwa tunakuta tayari safari Mfalme Zumaridi ameishaimaliza. Kwa hiyo kwa haya yote naweza nikasema tu kwamba naijuza dunia kwamba wana wa Mfalme Zumaridi wote kuanzia leo tumeongeza amani zaidi kuliko hata ile iliyokuwepo. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana kwa neema hii ambayo imekuja mbele yetu, kujua kwamba baba yetu muda wote wakati wote Tutakuwa naye kwa sababu siku hazigandi zinaenda kila itwapo leo. Tunayo furaha kubwa wana wa Mfalme Zumaridi kwa sababu tunajua wakati wowote, muda wowote tutakuwa na baba yetu.
Wapenzi watazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa majina yangu naitwa Isaya Jafeti, ni mtoto wa Mfalme Zumaridi, nikiwa kama mwalimu wa kwaya chini ya Mfalme Zumaridi. Kwa tarehe ya leo, tarehe 25 mwezi wa kwanza 2023, kwa hukumu iliyotokea kwa upande wa Mfalme Zumaridi tumepokea vizuri sana kwa furaha, kwa sababu naweza nikasema hivyo kwa sababu gani? Tulipotoka ni mbali kuliko tunapoenda. Kwa hiyo hukumu hii tumepokea kwa furaha kwa sababu tunakijua kile ambacho tunakitafuta. Kwa muda ambao nimekaa nikisubiria juu ya haya yote aliyokuwa akiendelea kwa habari ya kesi hii, haijanifanya kukata tamaa kwa sababu ninakijua kile ambacho nakingoja kwa muda nilio utumia kusubiri. Kwa hiyo tumepokea vizuri. Kwa nini tunamgoja? Ni kwa nini tunakuwa na subira? Ni kwa sababu kila mmoja anaujua uhalisia wa Mungu aliyeko ndani ya Mfalme Zumaridi. Kwa sababu wote hapo unaowaona hawa wote tulikuwa na dini zetu, tulimwabudu Mungu sana kwa njia tofauti, lakini hatukuwahi kumuona Mungu. Tumekuja kumuona ndani ya nani? Ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ni kwamba unayemuona kila mmoja hapa ametendewa na Mungu aliyeko ndani ya Zumaridi. Kwa nini asivumilie miezi 11? Kwa nini asivumilie hiyo hukumu iliyotokea? Ni lazima tuvumilie kwa sababu kila mmoja katendewa. Hapa wote tulikuwa na maradhi. Kila mmoja ana historia yake hapa. Ameponywa kansa, ukimwi, magonjwa makubwa ambayo hayawezi kutibika popote pale. Lakini tumetibiwa na Mungu aliyeko ndani ya Mfalme Zumaridi. Tuna kila sababu ya kungoja na kuipokea vizuri tu hii hukumu, kwa sababu yeye Mungu ndiyo anajua katika haya yote. Tunaendelea kushukuru kwa sababu jambo hili kabla lijatokea, utabiri ulikuwepo tangu mwanzo, na nadhani tulishawahi kutoa maelezo kuhusiana na hiki. Na tayari wimbo ulikuwepo, tayari umeshaimbwa, ulitabiriwa kupitia neno la Mfalme Zumaridi. Alitabiri juu ya mambo haya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kwamba kile ambacho kinatokea kwa Mfalme Zumaridi lazima kiwe tayari kimeshatabiriwa, tayari maelezo yake yapo mwanzo kabla ya jambo kutokea.
Mtazamaji, kama ni kikapu cha mama tumesheneza, tumepata radha tofauti tofauti kutoka kwa wana wa Mfalme Zumaridi. Ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo kwa siku njema ya leo. Mimi ni Abigail Evarist wa ZumaridiNews TV. Asante na kwa heri.
Huyo ni Abigail Evarist akitunganisha na wafuasi hao wa Mfalme Zumaridi. Na hizo ni ripoti kutoka mahakamani katika kesi ya Mfalme Zumaridi na wenzake 8 ambayo imekuwa ikiendeshwa na Emmanuel Luvinga, Dorcas Akio, Hemed Hamadi, Martha Mwadenyi, Deogratias Rumanyika, Mwanahawa Changale, Gati Matayo na Fortunata Guveti ambao ni mawakili upande wa Jamhuri kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini pia upande wa utetezi washtakiwa wote wamekuwa wakiwakilishwa na wakili Eric Muta, Steven Kitare pamoja na Amiri Linus mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mkazi wa Mkoa wa Mwanza Monica Ndiekobora. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews